Kwa majina naitwa Lavia Ntalima, ni afisa msajili mkuu wa Mbeya, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa.
Mm.
Mamlaka kama mamlaka, kuna baadhi ya vitambulisho ambavyo vilikuwa vimeshawahi kutoka, lakini kama Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu alivyosema katika uzinduzi uliopita kwamba aliomba kwamba kwa mkoa wa Mbeya vitambulisho vije, na mkurugenzi wangu mkuu kama alivyoombwa aliweza kuvitoa vitambulisho kwa mkoa mzima.
Ndio. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini pia kwa leo nazungumzia hasa katika wilaya ya Mbeya.
Ndio.
Katika wilaya ya Mbeya pia tuletewa vitambulisho kwa wingi sana.
Okay.
Naweza nikasema kwa awamu hii tumeletewa kama vitambulisho 132,000 kwa wilaya ya Mbeya tu.
Mm.
Ukija kuangalia hivyo ni vingi sana, na ikumbuke kwamba katika wilaya ya Mbeya tulishawahi kupata vitambulisho kabla, lakini hatukufanya uzinduzi kwa sababu vilikuwa vimekuja kwa awamu chache chache, lakini safari hii tunafanya kwa sababu vimekuja kwa wingi.
Mm. Ndio. Mm.
Na isitoshe sasa hivi kila mwananchi amegundua au anajua umuhimu wa kitambulisho cha nini? Cha taifa.
Cha NIDA. Mm.
Yeah, kwa nilikuwa nataka niseme kwamba kwa kipindi hiki vimekuja vitambulisho asilimia 99.99. Kwa kifupi ni kwamba kwa kila mtu ambaye alishajisajili NIDA na mwenye namba ya NIDA asisite kufika katika ofisi yake ya kata kwa ajili ya au ya kata, ya mtaa, ya kijiji, inategemea, kwa sababu kuna kata nyingine unakuta wana ofisi moja tu katika ofisi ya kata, au wana watu wengi wako sehemu moja, kwa unakuta karibu ni ofisi ya kata, kwa watadecide.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini tunapenda kama kuna mitaa au kuna vijiji vya mbali, ni bora vile vitambulisho katika kijiji husika viende katika vijiji husika ili wananchi waweze kuvipatia kule. Tujue kwamba usajili wa kitambulisho taifa ni taratibu, na kama nilivyowahi kusema before kwamba kabla kwamba si kila mtu atapata kitambulisho cha taifa.
Ndio. Mm.
Naomba nieleweke kwenye hilo.
Sawa.
Kwa nini?
Sawa.
Kwa sababu ili uwe na kitambulisho cha taifa lazima uwe una sifa fulani.
Ndio.
Kwanza uwe Mtanzania utapata, lakini pia ulitimiza miaka 18.
Ndio. Sawa. Sawa.
Lakini tujue kwamba unapokuja katika ofisi za mamlaka kuna vitu ambavyo ni lazima uvifanye.
Mm.
Mojawapo ni nini? Ujazaji wa ile fomu. Ile fomu itaenda katika mtendaji wako wa mtaa au wa kijiji. Ile fomu itaenda kwa mtendaji wako wa kata. Ile fomu itaenda uhamiaji. Kwani tunaenda hivyo? Mimi kama afisa wa mkoa siwezi kukujua wewe, au wa wilaya siwezi kumjua kila mwananchi anaishi.
Yeah, yeah.
Nahitaji watu ambao unaishi nao ambao watanielekeza mimi kwamba yes, kwamba huyu ni mwananchi na amekaa hapa.
Mm. Watakutambulisha. Ndio.
Lakini pia tunaenda uhamiaji kwa sababu yes, lakini uhamiaji yeye ana sehemu yake ambaye atamuhoji yule, akiridhia kwamba huyu ni mwananchi atampitisha.
Kupitia fomu zile sasa. Mm.
Lakini kama uhamiaji asiporidhia, maana yake hata akija kwangu mimi yule mtu nitamsajili, lakini hawezi kupata kitambulisho.
Okay.
Atapata kitambulisho endapo tu atapata ile, atakuwa amepita stage zote na amefaulu.
Mm.
Lakini pia tukumbuke pia kuna watu wengine ambao ili upate kitambulisho sio unakuja tu leo unajisajili kesho unapata kitambulisho, hapana. Sitaki niwe mwongo. Kuna taratibu lazima zipitie.
Mm.
Kwa hiyo ninachowashauri kwa sasa hivi, kama kuna mtu ambaye bado hajajitambulisha, I mean hajajisajili mpaka sasa hivi, asisite, afike katika ofisi zetu, tutamhudumia na vitambulisho kwa sababu vimeshatoka kwa wingi.
Mm. Mm.
Maanake ni nini? Anayekuja sasa hivi ni vitambulisho vichache ambavyo vinakuwa ni rahisi hata kuvipata.
Mm. Mm.
Hivi vilichelewa kwa sababu vilikuwa ni vingi na ni watu wengi.
Okay.
Kwa sababu naweza nikasema Damatha, kuna watu hawajapata vitambulisho na wajisajili tangia 2017.
Ambao waliandika. Yeah, ni kweli kabisa.
Yes, lakini ningewaomba wale sasa hivi wafike katika ofisi za kata, vitambulisho vipo na wavichukue.
Mm. Mm. Mm.
Na endapo atafika katika ofisi za kata akakosa kitambulisho chake, asisite, afike ofisini kwetu.
Mm. Aje ofisini. Okay.
Sisi tutamwambia kama kimetoka na kiko wapi.
Mm.